Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Yaani zoezi la kwanza nilikuwa nimepewa, niliambiwa nimgeuze mwalimu
Mwalimu wa wapi?
shuleni Lugalo Primary.
Lugalo Primary. Alikuwa amekosa nini mpaka anatakiwa ageuzwe?
Anavyopiga wanafunzi, mwanafunzi unapigwa lakini usikii maumivu, ila yeye akishamaliza kupiga anavimba yeye, kama mkupiga fimbo za makalioni anavimba yeye.
Yeye mwenyewe. Unamkumbuka mwalimu alikuwa anaitwa nani?
Namkumbuka.
Anaitwa nani? Au wote ushawanyoosha?
Wote.
Ushawanyoosha. Tuanze na sasa. Anyway, wachawi walijua wewe unateswa shuleni au ulienda kushtaki?
Shuleni
Yani kwa nini ulianza kumnyoosha mwalimu? Ulitumwa au hasira zako tu?
waliniambia ukiona mwalimu yoyote anafanya kitu fulani, ukijisikia mfanyie hivi.
Anakuzingua. Tuanze na mwalimu wa kwanza. Nini ulimfanya?
Cha kwanza nilikuwa napita hivi uwanjani nikakuta anakunywa chai ofisini. Mimi nikaenda darasani nikachukua begi sababu nilikuwa natembea na vitu kwenye begi. Ndio hizo ilizi.
Kwenye begi. Okay. Zile za kukulinda zile.
Nikichukua ile nikianza kubinya binya unakuta nakunywa chai nampalia.
Darasa hilo form nini hiyo?
Darasa la 3.
Darasa la tatu hiyo.
Nakunywa chai nampalia. Akinywa chai nampalia, au akila yale mandazi yanampalia. Akila anatapika na chezea chezea ilizi.
Ukishikashika ile ilizi. Lakini Ester ulikuwa umeshakuwa na roho mbaya eh?
Nilikuwa na roho mbaya ndio. Akipiga kimeanza tu kupiga wanafunzi, yeye anavimba.
Hapo hapo. Akawa analalamika mwalimu au?
Hawezi kumlalamikia mtu.
Na kimya kimya. Ila wewe unajua kabisa huyu kuna kitu.
Naelewa.
Nyuma nyinga mene.
Alikuwa kila akipokea mshahara hana cha maana anachokitumia.
Ulikosea nini?
Hajanikosea kitu.
Uliamua tu. Kwa hiyo unauchezea chezea ule mshahara au unafanyaje?
Na uchezea, namchezea tu mwenyewe mwalimu.
Yaani ili mshahara wake uwe haukai vizuri unafanyaje Ester? Yaani unagusagusa nini mimi mpaka hela zangu nazitumia ovyo? Unafanyaje?
Yaani nachukua ile ilizi nakuja nikikaa na wewe au nafanya tu kitu nikutana na mwalimu naambia shikamoo, namshika mkono.
Kaisha.
Nikimshika tu mkono basi. Yaani akipokea ule mshahara ananunua kitu hata nunua aelewi amenunua nini na nini ajui.
Haijui.
Ila mshahara unakuwa umeisha siku hiyo hiyo.
Anapata siku hiyo hiyo na mshahara unakata siku hiyo hiyo. Baada ya kuwa unawanyoosha sana walimu, uliendelea na hiyo tabia kwa muda gani? Hiyo la tatu hilo, tukaenda la nne hivyo hivyo.
Muda. Nikaanza tu kunachezea wanafunzi. Kuna wanafunzi wawili, kuna Jebula nile saizi wako form 3.
Pale pale.
Nikawa nawachezea wanaanguka kifafa, akianguka
Leo kukukosea.
amna, walikuwa tu mapacha. Alafu nilikuwa tu siwapendi.
Yaani unaona kama hivi vinajifanya vimapacha hivi. Uliviweka ilizi au nini ulifanya?
Wale nilichukua nyao zao.
Sehemu wanaopita ukachota.
Nilichota nyao zao nikaenda nikatumbukiza kwenye chungu.
Nyumbani. Hivi kipindi hiyo uko na mama nyumbani au?
Niko na mama hajui kitu chochote.
Mama hajui chochote. Yaani hayo mauzauza yote.
Hajui.
Usiku ukitoka ukienda kukaba mama hajui.
Hajui kitu.
Ulishia nao wapi ndugu zangu hao?
Wale niliwaachia nilivyohama hapo Lugalo.
Ulivyotoka pale Lugalo.
Ndo nikawaachia.
Na Lugalo ulihama darasa ngapi?
Nilihama form 2.
Form 2. Kwa hiyo kipindi chote kutoka ile la 4, la 5, la 6 wewe ni kuwaadabisha tu wanafunzi.
Kwa sababu nikisema huu ndio kiwa kinakukuta kitu fulani, nachukua nyao zake ndio kutumbukiza kwenye chungu.
Lakini wachawi kwa nini roho zenu zinakuwa hivyo Ester, ni nini?
Kwa sababu unakuwa ushatengenezwa. Kuna mdada mmoja hivi anaitwa alikuwa akai darasani.
Hidalgo.
Yeye akija shule leo anakaa kama mwezi hivi ndo anakuja tena shule. Yaani namchezea tu jinsi ya kuja shule. Mwenyewe napanga leo aje kesho asije.
Unafanyaje? Unamuimbilizia tu hivyo hivyo. Na kinachosababisha asije anaumwa au anajisikia tu.
Anajisikia tu yeye kubaki nyumbani. Mwingine
Alafu unaonekana unawachukia sana wanawake wenzio. Ndio ulikuwa unawanyosha sana au? Hivi kipindi hiyo Ester unawanyosha wenzako, wewe kichwani una perform vizuri mitihani kila kitu safi au? Ilikuwa ni akili yako au akili ya kichawi?
Akili ya kichawi. Sasa akili yao.
Nini ambacho kilikuwa kinasababisha uone unatumia akili ya kichawi? Yaani nini ulikuwa unafanya? Unafaulu sana mitihani au?
Mitihani nilikuwa nafaulu.
Mitihani ya kawaida hii tunavyofanya ya kawaida tu nilikuwa sifaulu. Lakini kija kifanya mtihani mkubwa nakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Haiwezekani. Hii ya kila siku kila siku hamna kitu. Ile ya kumaliza mwaka wa kwanza.
Nafaulu.
Ester, mpaka dakika hiyo shuleni hawajajua kama wanasoma na mchawi.
Hawajui.
Kabisa kabisa. Si walimu si wanafunzi. Nini kinga yako? Ndio yale mailizi.
Mailizi nilikuwa nao mengi. Kwa hiyo akawa hajui kama anasoma na mchawi.
Nyumbani mama hajui chochote.
Alikuwa hajui kitu.
Unatoka saa ngapi kwenda kukaba?
Saa 6.
Saa 6 usiku. Lazima iwe saa 6. Uruhusiwi kuchelewa au kuwahi.
Yaani kuanzia saa 6 mwisho saa 6 ni dakika 50 huo umeshatoka nyumbani.
6, 6 dakika 50.
Huo ushatoka nyumbani.
Nini kitatokea ukiwa hujatoka?
Adhabu unapewa.
Ule muda ndo muda mzuri kwenu eh?
Ule ndio muda wa kutoka.
Aya, unaenda kukaba mpaka saa ngapi?
Kukaba mwisho saa 11
11 jioni. Yaani ile kutoka ile kutoka ile saa 6 kaba we mpaka 11.
alfajiri. 11 ndio unarudi.
Usije ukazidisha. Hujawahi kuzidisha? Na ile saa 6 ile ulikuwa una manage muda wa kutoka?
Ni mara nyingi nilikuwa napenda kutoka saa 6 na dakika 10, dakika 20 nakuwa nimeshatoka nyumbani.
Hivi unatokaje? Unakaa kwenye ungo au
Kipindi hicho nilikuwa nakaa kwenye ungo naondoka.
peke yako? Ukiingia kwenye ungo ukikaa unasemaje?
Nikiingia kwenye ungo kuna unga fulani hivi napaka machoni. Nikipaka machoni afu nyingine namwaga katikati kwenye ule ungo. Kwa hiyo nikimwaga nikikaa pale unafumba macho nataka kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo unaondoka.
Dakika ngapi?
Dakika 20.
Popote pale.
Popote pale ninapoenda natumia dakika 20.
Wapi uliwahi kwenda sehemu ndefu sana na ilikuwa dakika 20?
Naendaga sehemu nyingi.
Kama
Arusha nimefika. Tena Arusha ndo mara nyingi sana.
dakika 20? Yaani kutoka hapa hadi Arusha dakika 20.
Dakika 20 tu.
Pap pap. Na kwa nini Arusha? Unapenda sana kuwakaba watu wa Arusha au?
Hamna. Kwa sababu Arusha kwa kuna ngome ya babangu.
Umenichanganya sasa. Ngome ya babako mzazi au baba yule? Baba ameingiaje kwenye uchawi? Wewe uchawi ulipewa na bibi. By the way, yule bibi aliyokuacha uchawi, bibi mzaa baba mama.
Mzaa baba.
Kwa hiyo ina maana baba alikuwa na yeye kwenye system. Tafadhali.
Watoto wake wote. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mjukuu wake wa kwanza.
Aha, kwa hiyo bibi alikuwa anajifinyia wajukuu bila baba kujua au?
Baba kipindi hicho ndo akaanza kujua. Baba alikuja kujua kama mimi hapa nipo na pamoja na yeye, nilivyoanza kupewa vyeo.
Aha, ina maana umenichanganya. Kwa hiyo nataka kuniambia baba alikuwa kwenye chama cha uchawi lakini wewe ulikuwa hujui au?
Mimi nilikuwa sijui kama baba yupo.
Kama yupo.
Na baba alikuwa hajui kama mimi hapa nipo.
Kama wewe upo. Baba aliingizwa na bibi. Na wewe uliingizwa na bibi. Ina maana baba aliingizwa wakati bibi hajafa au nifafanulie hapo?
Wakati hajafa.
Alikuwa kwenye hicho chama. Siku zile mnakutana na baba kwa mara ya kwanza Kihesa, baba alikuwa mchawi? Wewe ulikuwa hujui lakini umekutana usiku na baba kwa mara ya
Mimi nilikuwa sielewi. Ya kwanza.
haya, niambie, mtu na mtoto wake mmekutana wachawi, mliongea nini? Hamna naye mshangaa mwenzie.
Alinishangaa. Na mwenyewe nilimshangaa. Lakini basi kwa pale nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kazi tu. Kwa hiyo nikafanya kilichokuwa kimenipeka pale nikarudi.
Na pale ulienda kufanya nini siku hiyo?
Pale kuna maagizo nilikuwa nimeenda kuchukua kwa baba ambao alikuwa ameniagiza kuna hospitali siwezi kuitaja iko sehemu.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watoto wawili ndio nikawachukue, mmoja ana alama ya M, wote wana alama ya M. Kwa hiyo ndio wote nikawachukua. Kuwachukua pale mimi nilimkuta mmoja, mmoja nikuta kashakufa.
Kwa hiyo ina maana kuwachukua ni kwenda kuwaua. Unawafanyaje?
Wanaenda kutwangwa kwenye kinu.
Wewe unawachukuaje?
Mimi nachukua nafsi.
Unafika pale kama unasema sema vitu hivi, ukakuta mmoja tayari kashafariki, amebaki mmoja. Connection ya kujua pale kuna watoto wamelazwa wanaumwa, mnajuaje? Mnaambizana?
Kwa sababu wanakuwa walinzi kila kona wapo.
Walinzi wa kichawi. Yaani kwamba wanajua matukio, si ndio maana yake?
Kila kona wapo. Kwa hiyo inapotokea tukio fulani wanatoa taarifa huko.
Kwamba bwana huku kuna 1 2 3.
Kwa sababu sehemu yote ile atakayezaliwa mtoto mwenye M, yaani wachawi kutoka sehemu mbalimbali wanakusanyika pale ili kumchukua huyo mtoto.
M inakuwa wapi?
Mkononi.
Kama hivi. ECM hii. Sasa mambo gani haya? Ina maana mimi wa wachawi mimi au mnanichanganya? Hii M hii. Kwa hiyo mtoto yoyote akizaliwa na M Kwa nini mnapenda mtu mwenye M?
Anachukuliwa. Kwa sababu anakuwa na bahati.
Wewe hapa ni nini kwanza? Na wewe ni M. Hii ni M, una bahati.
Yeah, huku sina M, kuna M.
Jamani mimi sielewi hii M au sio M?
Hii huku ndo M.
Hii ndio M. Kwa hiyo nina bahati mimi. Oya. Hey. Sasa wewe nina bahati uje kunichukua Ester. Ester. Kwa hiyo hiyo ni itikadi ya wachawi, mtoto yoyote mwenye M mnamgombania. Ulivyofika pale hospitali, mmoja yule uliyempata alikuwa na M, hakuwa na M?
Alikuwa nayo M.
Yule aliyefariki na walimuwahi wauni wengine.
Alikuwa na M. Yule aliyofariki walikuwa washamuwahi wengine.
Mnagombaniana. Wanagombaniana sana miili yetu. Ukakachukua.
Nikamchukua yule.
Safari ya Arusha au wapi?
Arusha.
Arusha. Kwa mshua mwenyewe. Mkifika pale mnafanyaje?
Kwenye kumchukua
Yani umeshakachukua au umekabidhi pale kwa babako?
Waenda kumtonga kwenye kinu.
Okay? Kabisa. Tafadhali Yesu.
Kweli, yani kitu ambacho huwezi kuamini, lakini ndio kitu ambacho kilichokuwepo kinachoendelea na mpaka sasa kinaendelea hivyo hivyo.